Marioo ametoa ngoma yake ya Dunia ambayo ni The Godson Deluxe au Deluxe.
Kutoka
Yaani ni kama nyongeza kwenye album ya The Godson ameachia, ambayo ipo, hii ngoma ipo kwenye hiyo The Godson Deluxe, na I think ina ngoma tano, zingine bado hazijatoka. Man, nilizungumza hiki na nakirudia. Marioo sasa hivi ndio top notch kwenye. Huwa anasema kauli moja, Harmonize ni mwandishi bora, ila Marioo ni next level. Sio tu kwenye uandishi. Unajua Marioo anacho win ni kuwa na uwezo wa kuchagua melody kali. Maandishi yake, uandishi wake wa kawaida tu. Utauponza sio na nini? Kwa kawaida. Sio matured, sio yani sio ile deeply. Brother, Marioo ni top notch kwenye muziki wa Bongo Flava. Marioo hakamatiki hapa ndani. Nilizungumza Mbosso ni miongoni mwa wasanii bora kupitia EP yake. Tutaangalia consistency yake. Na nilizungumza kwa kipindi album na EP nafanya vizuri. Lakini nikasema ili kusema msanii fulani ni bora, tunaangalia sehemu majukwaa aliyopanda, tunaangalia consistency yake ya mwaka mzima. Brother, kitu anachokifanya Marioo ni hatari sana. Yaani Marioo anajaribu kuitafuta sound yake. Kwa unapotaja Dunia, najua utasema dunia imenifundisha, labda dunia ilinitosa, labda dunia imenifunza maisha, labda dunia ni brother, nikaja kukutana na kitu tofauti kabisa. Tofauti. Dunia raha. Ah! Mimi mwenyewe nikabaki nimeshangaa. Dunia raha. Marioo nao hakamatiki. Hicho tukubali, tukatae. Swala la international, hii sound ni kali sana. Hizi sound hizi kali. Shida ya Marioo promo. Niseme tu mfano, Migos walikuja na sound yako da, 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 da. Unajua Migos wanavyochana zile kina Offset, kina Travis, I mean Offset, Takeoff na Quavo, ile style yako la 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 la, alafu imetoka kwenye ile uchanaji wa kina Drake, akina Soulja Boy anaaminigi yeye style yake ya uchanaji ya kurap aliiga Drake. Sio unaelewa namna anavyochana Drake. Wakaja sound ya Migos ambao walikamata dunia. Kuna sound yao walileta ambayo watu ambao walikuwa wanafuatilia muziki wananielewa. Kuna sound ambayo ilikuwa ya kina 50 Cent ile inajulikana, akina Kanye West, akina Jay-Z, unaelewa punch zile. Wakaja Migos wakaswitch. Wakaja na sound ya tofauti kabisa. No, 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 no. No, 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 no. Yaani kuna sound fulani ambayo ikaja kwenye game ya kitofauti sana. Wakawa na generation yao akina Migos, akina Quavo hawa, akina Offset, akina Takeoff, wakawa na sound yao kwenye hip hop ile akina Drake, akina nani, unaelewa, akina Meek Mill, unaelewa style ya Meek Mill, na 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 na, unaelewa zile. So unakuja kwenye Bongo Flava, Marioo ana sound yake ambayo ni unique, tukubali tukatae. Yaani sound ya Marioo huwezi kukuta msanii mwingine anafanya. Angalia alivyochangamka. Yaani unanielewa? Angalia kwa mfano ha ha ha. Ha ha ha, the way hyping yake inaendana na hii dunia. Nao wanakuja na kingine tena ambacho kinafanana na ha ha ha. Kuna sound ambayo ukisikiliza unajua ni Omari. Ni kitu ambacho kipo kwenye muziki. Na ndio maana nimekupa mfano wa kina Migos walivyojaribu kuja na sound yao ya uchanaji. Ukija kwenye nyimbo za haraka haraka za Marioo ndio unakutana na hii nene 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 kalime nene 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 Montana watu wanapenda madoride dunia si ni nini, dunia tamu, dunia chungu. So mimi naamini kabisa ni kama Marioo ameshaamua kuitafuta sound yake ambayo yeye naamini itapendwa na watu na watu wameshaikubali. Concern yangu nairudiaga mimi kwa Omari, swala la international, na umeahidi katika ngoma zako zinazokuja kwenye The Godson Deluxe kuna ngoma za kimataifa ambazo mwaka huu lazima Marioo utoke nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi nasubiri huo muda, na hiyo ni deni ambalo unalo kwa mashabiki zako. Wewe angalia wenzio kina Ray Vanny wanavyo enjoy, wanafurahi kwa sababu ya international. Huku ndani nyinyi mnafanya vizuri, wamewaacha. Yaani hicho ni ukiwa msanii lazima ujiongeze. Angalia tu Ray Vanny, hahangaiki kabisa na nyie. Utajiita namba moja hadili. Utajiita utakavyotaka, Mbosso atajiita namba moja, mtajua wenyewe. Yeye na Diamond International 2.
Angalia Rayvanny anafanya nje kimataifa. Bongo amewaachia nyie. So vitu vingine viwaume tu wanangu. Vitu vingine sio kukaa kila siku kuzungumza. Basi uumie. Hata namna wenzio wanavyofanya, umia. Huu ni wakati wako. This is your time, my brother. Huu ndio wakati unafanya vizuri, my brother. This is your time. Yaani sasa hivi ndio uko kwenye piki. Unaelewa maana ya piki? Brother, kuna wasanii wameshawahi kuwa kwenye piki akina Mr Nice. Piki kwenye ubora. Kwenye akina Mr Blue leo hatuwaoni. Akina Juma Nature leo hatuwaoni. Ni swala la muda tu. Kuwa kwenye piki ni muda, kipindi fulani, period inapita. Kama huu ni muda wako unautumiaje? Mimi naongea, siwezi kukulazimisha chochote. Siwezi kukushikia fimbo, my brother. Ubora wa muziki unaotoa, hii sound umekuja nayo, usiache hivi. Hii sound ya kwako ipeleke mbali, watu waipende. Vuta picha mangoma yako yapigwe kwenye maklabu huko Marekani, Lagos, South Africa, Johannesburg, Cape Town. Magoma yako yanalia tu. Vuta picha, my brother. Vuta picha. Na wewe sio kwamba uendi uimbi vizuri, promo, kufungua wigo, kufungua mipaka. Saundi zako za tofauti sana. Kufungua mipaka unafunguaje? Ni wewe kujiongeza, my brother. Hiyo ndio mimi ugomvi wangu mimi na wewe. Mimi najua kuna ngoma zinakuja kama mbili kama tatu kwa ajili ya international market. Hata hizi zina deserve. Hii sound unaipata wapi? Kwa nini mziki uuze kimataifa? Kitu cha tofauti, unique. Sio kuimba Kiingereza. Unique melody, unique beat. Yaani kitu cha tofauti, uniqueness. Aliyekwambia kwenda kimataifa lazima uimbe Kiingereza ni nani? Kufanya kitu unique. Hii melody, hii mbona kali? Hii sound mbona nzuri? Ni kuipromote tu, my brother. Hakuna mtu alikwambia wewe ili uende kimataifa imba Kiingereza fanya. No. Promote hicho ulicho nacho. Promote. So my brother, big shout out sana. Nimejaribu kusikiliza ngoma yako kali, kali. Yaani wala nisipepese macho. Kali. Ngoma kali. Hit itategemeana. Hit itategemeana promo yako. Kuwa hit ni wewe kuamua. Ngoma ni kali, hiyo la kwanza. Hit tuipe muda. Sababu hata ujumbe ulioimba ndani unaeleweka, ni maisha. Shauri watu wapambane nini na nini. Ndio maana nilisema topic ni ngumu kwa wasanii wengi. So ngoma ni kali, tusubiri kwenye hit, tuipe muda promo yako. Mimi nimeipenda sana ngoma hii, my brother. Big shout out sana, my brother. Mimi naitwa Armando Pablo Toscoma, nyuma kama ni mwanangu Mbanga. Tukutane siku ya Jumatatu kwenye Recap na Malao, sio? Ciao.